Kusomesha wataalamu mbalimbali. Taasisi hii ya Jakaya Kikwete imejipambanua kwa kupeleka huduma nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia imepokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali ambao wamefika hapa nchini kupata huduma za matibabu bingwa ya masuala ya moyo. Kumbuka kwamba hii ndio taasisi kubwa na bora iliyojidhatiti katika Afrika Mashariki kwa utoaji wa huduma katika masuala ya moyo. Kutoka hapa JKCI, mimi ni Nelson Munema na hii ni Channel 10, miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani.
Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Katika miaka mitatu ya uongozi mahiri wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imekuwa na mafanikio makubwa sana. Mafanikio haya si ya hapa nchini tu, lakini imekuwa mafanikio karibu Afrika yote. Taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete imekuwa moja ya taasisi bora ya Afrika Mashariki ya Kati. Actually ni taasisi ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati katika kutoa huduma ya tiba na upasuaji wa moyo. Na imekuwa katika zile taasisi ambazo zinaongozwa na serikali au taasisi ya serikali kwa Afrika ni taasisi ya tatu kwa utendaji kazi, hasa katika masuala ya tiba na upasuaji wa moyo. Katika miaka hii mitatu tumeona mafanikio makubwa katika kuwahudumia wananchi. Karibu wananchi 352,000 ambao wameweza kupata matibabu katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Na kati ya hao wananchi 13,000 waliweza kulazwa wakiwa na matatizo mbalimbali, ambapo wengine walihitaji upasuaji wa moyo, lakini wengine walihitaji matibabu ya kawaida na wengine walipata matibabu ya tundu dogo. Kwa wagonjwa waliopata matibabu ya tundu dogo ni wagonjwa 6,000 ambapo katika hii miaka mitatu waliweza kufanyiwa. Na taasisi hii imekuwa na mafanikio makubwa, kwani katika hii miaka mitatu tumeweza kufanya matibabu ya ubingwa bobezi ambao hapa nyuma yalikuwa hajawahi kufanyika. Tumeweza kubadilisha valve bila kupasua kifua. Hii ni matibabu ambayo inaitwa TAVI procedure, na ukichukulia kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi inafanya. Kwa hiyo ni kutokana na uwekezaji mkubwa wa rasilimali watu ambao ameufanya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na vifaa ambavyo ameweza kuvinunua karibu zaidi ya bilioni 7 zilitumika kununua mtambo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais aliununua. Huu ni mtambo wa umeme ambao yeye mwenyewe alikuja akaufungua miaka mitatu iliyopita, ambao ni mtambo wa umeme wa moyo. Huu unaitwa Kato System. Mtambo huu ni mtambo ambao kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati hakuna. Ni Tanzania tu yenye mtambo kama huu wa kutibu matibabu ya umeme wa moyo. Lakini katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza vile vile kufanya matibabu ya tundu dogo, hasa katika kufungua mishipa ya damu katika miguu, ambapo watu wengi hukatwa miguu. Zamani watu kama hawa tulikuwa tunawapeleka India, hasa watu wenye kisukari au wanaovuta sana sigara au watu wenye shinikizo la damu huwa wanapata matatizo haya ya mishipa ya damu ya miguu kuziba. Tunaita peripheral angiogram na peripheral stenting. Katika miaka hii mitatu tumeweza kuwafanyia wagonjwa ambao zamani tulikuwa tunawapeleka nje. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa sana ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Watu ambao wameweza kwenda kupata masomo tumeweza kupata, Mheshimiwa Rais ameweka karibu bilioni 9 ambazo ni kwa nchi nzima. Sisi kama taasisi tumepata zaidi ya milioni 150 ambazo zimetumika kwa ajili ya Kuwasomesha madaktari bingwa ambao wameenda nje kusoma na wengine tayari wamesharudi masomoni. Hiyo imeletea nchi yetu kushirikiana na mashirika mbalimbali. Kuna mashirika zaidi ya 20 yanakuja hasa katika kipindi hichi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo wamekuja kushirikiana na sisi kufanya kambi mbalimbali. Kuna mashirika kutoka nchi za Italy, Australia, Marekani, Poland, Uingereza, Saudi Arabia, Misri, Sudani. Mashirika mbalimbali zaidi ya 20 yamekuja. Na ni kwa sababu gani wameamua kuja nchini kwetu? Ni kwa sababu wanavutiwa kwanza na miundombinu ambayo imewekwa. Wenyewe wakija hapo huwa husema wanakuja vifaa wanavyoviona havitofautiani na walivyokuwa kule Marekani. Wanaona kila kitu kilichokuwepo Marekani wakati wanafanya upasuaji, aidha upasuaji mkubwa wa moyo au ule wa tundu dogo, wanaona ni sawa tu. Kwa hiyo ndio maana wanakuja kushirikiana na sisi ili kufanya hizo kambi mbalimbali na kuwasaidia wagonjwa. Kwa katika kipindi hichi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeongeza tiba utalii, na hii kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais wetu alifanya mwenyewe ile Royal Tour, lakini Royal Tour imeleta impact hata kwenye tiba utalii. Tumeweza kupata mataifa zaidi ya 20 yamekuja kuweza kuja kupata huduma. Tumewahudumia wagonjwa tu waliokuja katika taasisi yetu katika hichi kipindi cha miaka mitatu ni karibu wagonjwa 353. Lakini wagonjwa tuliowafuata nchi zao tumeenda nchi tatu. Tumeenda Malawi, tumeenda Komoro pamoja na Zambia. Kule Malawi tuliona wagonjwa 657, wagonjwa 547 walikutwa na matatizo ya moyo ambayo yanahitaji kuletwa huku. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza zaidi ya Wamalawi 25 wameshakuja kwenye taasisi yetu. Tumeweza kupata zaidi ya milioni 350 ambazo zimeweza kuingia ambazo zimeweza kuingia kutokana na tiba utalii, na bado wananchi mbalimbali wameweza kuja. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakiona ni kikubwa, zamani watu wanaokuja kufanya utalii ambapo wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro, wengine wanapata matatizo ya moyo, walikuwa wanakimbizwa Afrika Kusini. Lakini sasa hivi watu hawa wanakuja moja kwa moja kwenye taasisi hii ya Jakaya Kikwete. Tumeshapata wagonjwa kutoka Ujerumani, tumeshapata wagonjwa kutoka Italy, tumeshapata wagonjwa kutoka Spain, tumepata wagonjwa kutoka China na tumepata kutoka wagonjwa wa India. Hili si jambo dogo ambalo limefanyika. Ni lazima tujivunie uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watu kupenda kuja kutibiwa kwenye taasisi yetu ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameuweka. Nashukuru sana.